Promover TV, a home of testimonies.
Martha alikuwa na ungu lake Mariamu, na walikuwa wanamkaribisha Yesu mara kwa mara. Sasa Mariamu akaenda kutulia. Yesu alipokaribishwa akapewa kiti, na Mariamu akaenda kuegemana pamoja naye. Akaenda kutulia, akaenda kukaa, akaanza kusikia ujumbe wa Yesu, habari za mbinguni. Kwa hiyo huyu mwenzake anahangaika, anahangaika, mwisho anaenda kushtaki. Angalia mwenzangu anavyoniacha hivi, ninahangaika peke yangu, ninaenda kwenye maji, naenda kufanyaje, lakini mwenzangu ametulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie Mariamu, mwambie kwamba Martha alienda kushtaki kwa mgeni. Mwambie Martha alienda kushtaki kwa mgeni. Sijajua mama Mushi mgeni aje, alafu umehangaika na shughuli nyingi zimekuchosha, alafu naenda kwa mgeni kumwambia kwamba mwambie fulani, si ni ndugu yako naye hapo nyumbani. Bwana asifiwe sana. Niwashukuru ambao mmekuja kuegemea kwenye kifua cha Yesu. Mmeacha shughuli zenu, mmeacha mahangaiko ya kazi za kawaida. Leo ni siku ya mnada, wengine yawezekana ni wafanyabiashara, lakini leo umesema hatuendi kwa ajili ya kuja kusikiliza habari za Yesu. Basi tuendelee kutulia, tupate kula, tupate kunywa katika meza ya Bwana. Nimkaribishe sasa mtumishi wa Bwana. Karibu sasa utuletee ujumbe ambao Mungu amekupa kwa siku hii ya leo. Karibu sana.
Haleluya. Nawasalimu kwa jina la Yesu. Naamini uko na furaha na una amani. Barikiwa kwa kuja. Basi tuendelee na kujifunza kwanza, halafu tutakwenda kuomba. Na Bwana yu katikati yetu, yeye ni mwema kwetu sana. Kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza, wacha tuangalie neno kwanza. Tunarudi somo letu la juzi, Korintho wa kwanza sura ya 14, tutasoma mstari wa 12. Tutarudia somo la vipawa alafu tutaendelea. Korintho wa kwanza 14 mstari wa 12, acha nisome tu. Anasema, vivyo hivyo na ninyi kwa kuwa mnatamani sana kuwa watu wenye karama za Roho, takeni kwamba mzidi sana kuwa nazo ili kulijenga kanisa. Baba yetu na Mungu wetu, ninasimama nilinene neno lako. Naomba uzungumze na kila mmoja kwa lugha nyepesi na rahisi. Somo la vipawa na somo la imani kwa habari yako Yesu Kristo, watu wakujue. Anza pamoja nasi, umalize pamoja nasi. Naomba nguvu ya uponyaji katembee katikati ya watu wako, nguvu ya kufunguliwa, wape karama mbalimbali, wakuze katika imani na kuwaongeza, na jina lako likapate kutukuzwa katika jina la Yesu. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Anasema swala la kutaka karama. Tulizungumza juzi karama, kulingana na Waefeso ile sura ya 4 na mstari ule wa 7 na wa 8, kwamba Yesu alipopaa juu, Efeso 4 mstari wa 7 na wa 4, alipopaa juu aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa. Yesu alipopaa juu alimiliki. Kuteka mateka ni kumiliki. Alimiliki kila kitu. Kumbuka alipofufuka alisemaje? Nimepewa mamlaka yote wapi? Mbinguni na kwa hiyo alipopaa juu aliteka mateka, akamiliki, akawapa wanadamu vipawa sehemu yake ili waitende kazi yake. Haleluya. Tatizo la kanisa alivitaki vipawa. Wacha tutarudia tena. Sielewi kwa nini nimeambiwa kurudia. Nadhani kuna watu aidha ni wageni au hawakuelewa siku ile. Ni Tuna utumishi au utendaji aina nne, nadhani tuite utendaji. Ya kwanza ni utendaji unaotokana na vipaji. Nilieleza vipaji ni hali ya kuzaliwa, umezaliwa nacho. Kuna watu ni walimu wa shule ya msingi, sekondari, kwa sababu baba zao ni walimu. Hiyo sio kwa sababu alienda chuo, ana kipaji. Kwa hiyo vipaji ni vya asili, tunazaliwa navyo, viko kwenye nasaba. Nasaba neno rahisi ni ukoo. Kwa wale wasomi, viko kwenye DNA ya mtu. Kwa hiyo vipaji viko vya kila namna: ufundi, uimbaji, biashara, elimu na mambo mengine mengi. Ni kipaji. Mimi baba yangu alikuwa mkulima. Katika watoto wote 9, mimi ndio mwenye kipaji peke yake cha kilimo. Napenda kulima, ingawa Bwana amenizuia ili nihubiri Injili, lakini ndani yangu nilipenda kulima. Ndio maana nafundisha hata watu kulima. Ni kipaji changu kulima. Kila mmoja hapa ana kipaji chake. Nisaidie kumuuliza jirani yako, pengine itamfanya akumbuke kipaji chake. Muulize kipaji chako wewe ni nini? Muulize kipaji cha kwenu ni nini? Kwa vipaji hutawala. Mnielewe sasa. Vipaji vinatawala kama wenye ujuzi hawapo, na kama wenye nguvu za kipepo hawapo, na kama wenye nguvu ya Mungu hawapo. Nani wanatawala? Wenye vipaji. Tuna watu ni mafundi, anakujengea nyumba kama ile, hajawahi kusoma popote, ila ana kipaji. Mwingine hata hakujifunza hata kwa mtu kwa kuangalizia, lakini ana uwezo. Kwa hiyo vipaji vikiwepo vinakuwa na nguvu kama hawa wengine watatu hawapo. Tunahama hapo kwa sababu nilieleza siku ile. Anayefuata ni wa ujuzi. Unaweza ukashusha Naftali msichoke. Sasa wenye ujuzi ni watu waliosomea. Naeleweka? Naeleweka? Siku ile nilifafanua vizuri kwamba tuna mtu ana kipaji cha kuzalisha watu, mkunga ni wanaita mkunga sio wa nini? Wajadi. Naona wajadi alitakiwa awe hapa, lakini basi ndio jina wamempa. Ana kipaji hicho, ni kitu tu anacho katika kuzaliwa kwake. Sasa hao wanapokuwa hawapo au wakizubaa, wanainuka wenye ujuzi. Wenye ujuzi mara nyingi wanawazidi wenye vipaji, kwa sababu wenye ujuzi wanatumia teknolojia. Wenye ujuzi, kwa mfano, kuna mtu anaponya kwa kipaji cha kuponya. Kwa hiyo ukifika tu atakuponya kwa kipaji chake cha kuponya, lakini hana vipimo. Sasa wataalamu au wenye ujuzi wana vipimo. Tunaita nini? Ukienda hospitali unaambiwa uende wapi? Maabara. Kwa nini unaenda maabara? Ili upime, wajue tatizo lako ni nini. Hayo ni mambo ya nini? Ya kitaalamu. Kwa hiyo wenye ujuzi huwa wanawazidi wenye vipaji, wanatawala. Hawa wakitawala, hawa wenye karama za kipepo na wenye karama za Mungu watawategemea wenye ujuzi. Munielewe vizuri hapa. Yaani wakikosekana hawa wawili, hawa wawili ni wa kiroho.
Wasomi tu. Daktari sio wa kiroho, ni msomi tu. Sawa? Kwa hiyo ukikuta kanisa hawaponi makanisani, wanajazana hospitali, maana yake wanategemea ujuzi. Sisemi msiende hospitali, asije akanikasirikia dokta hapa. Mwende hospitali, lakini usiweke tegemeo lako 100% wapi? Kwa sababu wakishindwa huwa wanaelekeza uende hizi sehemu mbili. Ni kweli sio kweli? Wakishindwa lazima wakuelekeze kwamba jambo hili sio la kitaalamu, ni la kiroho. Kwa hiyo sasa, kama wenye ujuzi wakitawala, kanisa linategemea ujuzi na sio uongozi wa Mungu. Na hapo kanisa limeyumba. Tunapeana vyeo kwa sababu ana ujuzi. Siku hizi kimeongezeka uwezo wa kifedha. Kama una pesa kupata uzee wa kanisa miaka ya leo ni kazi. Labda uwe na kimbelembele fulani cha kuwasogelea wakubwa, unatumwa tumwa, hapo unapata. Nje na hivyo, uwe msomi au una uwezo wa kifedha. Kwa hiyo hizi mbili ni za kawaida kwenye maisha yetu. Wenye ujuzi tunakaa nao, wenye vipaji tunakaa nao. Hiyo ni ya kawaida. Sasa tukitoka hapo, inatosha Manase. Tunakuja nini? Karama za kipepo. Kuna anayenielewa? Karama za nini? Hapa ndio kuna watumishi wote wa shetani. Biblia inasema wenye maarifa ya shetani au wenye hekima za shetani. Ukiangalia hii Kutoka 7:11, Farao aliwaita wenye hekima na wenye akili. Ni nani? Waganga wa kienyeji. Nani? Wachawi. Nani? Wakuu wa mila au watu wa tunasema wapiga ramli, watambikaji, wasoma nyota, wasihiri. Hao ni watumishi wenye nguvu za kiroho lakini za giza. Kwa Tanzania wanaongoza. Tanzania hao wanaongoza. Takwimu za mkuu wa mkoa wa Simiyu za mwaka jana, alikuwa na waganga wa kienyeji waliojiandikisha 8,200 na 8,200 na waliojiandikisha, yani hao wana leseni. Wasiojiandikisha wangapi? Na hao alisema ni waganga. Je, wachawi? Wapiga ramli? Watu wa mambo ya mila? Ongeza na machifu. Kwa hiyo Tanzania hawa ndio wako juu. Unakuta na maaskofu wanaenda hapo na wachungaji hapo. Sio wewe lakini, wala sio mchungaji wetu hapa. Nazungumza kwa ujumla. Wachungaji wengi wanaenda kwa waganga. Sio tu hivyo, wengine ni waganga. Wao wenyewe ni waganga. Ndio maana hata uponyaji wao wanatumia tumia vitu vingi ambavyo mpaka vina mashaka. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo kanisa la Tanzania haliwezi kufaulu mpaka limewashinda hao. Huwezi ukainuka kwa sababu watu wanamilikiwa na nani? Wanamilikiwa na hao watumishi. Mchungaji unatangaza ibada, mtumishi wa giza anatangaza ibada ya matambiko. Mtu aende wapi? Hebu mniambie, kati ya kwenda kutambika na kuja kanisani, ipi mtu atachukua? Atachukua kwenda kutambika, ndio yenye nguvu kwake. Kwa hiyo kanisa la Tanzania linahitaji nguvu ya Mungu ya ziada ili lijikomboe. Linahitaji kupokea Vipawa, karama za Roho Mtakatifu ili vitawale. Na tunahitaji kubadilisha mifumo. Tuna mifumo mingine, Biblia inasema chachu ya Mafarisayo. Unakuta eti marufuku watu kuponywa ibadani. Marufuku kuponywa wapi? Hilo kanisa ni agenti wa shetani. Maana yake wasipone ili waende wapi? Kwa mganga. Ndio maana Yesu alipokuja alianza kuponya kanisani. Aliponya hekaluni, aliponya kwenye sinagogi. Aliwakuta Mafarisayo wanasema ponywa ofisini. Yeye akasema ili Mungu atukuzwe tunaponya madhabahuni. Hata msipoitika ukweli unabaki pale pale. Sasa watakwambia hairuhusiwi, na wengi wanaofanya hivyo washirikina, hasa wale wenye imani ya dini. Kanisa letu haliko hivyo, haliko hivyo. Yesu yuko hivyo. Kama kanisa lenu haliko hivyo, Biblia iko hivyo, na Yesu tuliyemwamini yuko hivyo, na mpango wa Mungu uko hivyo. Lazima wagonjwa wapone, lazima tunamwombea mpaka rais, mawaziri, sijui wasafiri. Tunashindwaje kumwombea aliyejikongoja akaja mpaka hapa kanisani? Kama unamwombea rais yuko Ikulu analindwa na nini na nini, sawa. Unashindwaje kumwombea huyu mama aliyekuja hapa, anaumwa kiuno, anaumwa mgongo, anaumwa tumbo, amekata tamaa, huyu ndugu amepigika. Kwa nini asiombewe? Kwa nini asipone? Kwa nini asipate hiyo neema? Kwa nini asiitwe mbele? Mtu amekuja kutubu, kwa nini asije kutubu hapa? Muulize jirani yako, mwambie na mimi nashangaa. Hilo ni tatizo kubwa. Mimi kama ni mhubiri siwezi kuhubiri nisiombee wagonjwa. Lazima nitamke neno la uponyaji. Ndio maana wamekuja, na Yesu alikufa pale msalabani ili wapone. Na Biblia inasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo watu wanajificha kwenye taratibu walizoziweka wao, lakini Mungu anataka watu waje wachukue uzima. Na wewe leo toka na uzima. Una shida la sikio, una shida ya kichomi, una shida ya mifupa, una shida ya tumbo, una shida yoyote, pokea muujiza wako wa uponyaji. Funguliwa urudi ukiwa mzima. Haleluya, haleluya. Sasa nasema hao wametawala sana. Juzi nilisema wale wa zamani karibu kila mtu alichanjwa chanjo, na nilieleza wanachanja wapi na wapi ili uwe mjinga wa kutawala. Kizazi cha sasa, msiende kwa waganga, mtakuwa hamna akili kabisa. Unaenda kwa mganga. Kwanza uliwahi kuona mganga na maisha mazuri? Masharti alionayo ni madogo, mara asioge, mara asivae vizuri, asijenge nyumba nzuri. Kwa nini uende huko? Mwisho, hapa ndipo penye kazi. Karama za Roho Mtakatifu zikiwepo, maana yake Mungu anatawala. Zisipokuwepo, Mungu hatawali. Hapa kuna shida kubwa. Yesu alisemaje? Msitoke kwenda popote mpaka mpokee uwezo utokao juu. Mahali pengine akasema mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi. Sasa kanisa nguvu halizitaki, linataka utaratibu, linataka mapokeo. Ndio maana halina lolote. Umbea makanisani Kila dhambi inaingia kanisani. Kwa sababu nguvu ya Mungu isipokuwepo, shetani lazima awepo kanisani na atawashughulisha. Nilihubiri kanisa moja, saa ya maombezi niliita watu niwaombee. Nakumbuka ilikuwa sherehe ya Pasaka. Sasa wakati nataka kuomba, mtu mmoja alinikimbilia kati ya viongozi wa kanisa, nikamwambia huyu simwekee mkono. Nikauliza kwa nini? Akasema huyu ni mchawi. Nikamwambia huyu si shemasi wa kanisa lenu? Akasema lakini ni mchawi. Sasa fikiri mpaka shemasi amekuwa nani? Bado kuna Mungu hapo? Hiyo ni shida kubwa. Kwa hiyo zitakeni karama za Roho Mtakatifu. Takeni kila mtu awe na karama zake. Kwa sababu Wakorintho wa kwanza 7:7 anasema kila mtu ana karama yake kutoka kwa Mungu. Huyu hivi na huyu hivi. Mkiwa na karama kanisa litasikika. Danieli alilitangaza kanisa. Je, mheshimiwa mkuu fulani anataka aombewe, atawahitaji watumishi wa Mungu au waganga? Kwa nini? Ndio wenye nguvu, ndio wanaosikika. Nilienda kijiji kimoja, kata moja, nikakuta mgombea udiwani mmoja amechukua majina ya, kuna kitu anaita nafikiri halmashauri ya kijiji, ilikuwa halmashauri ya kata kama sikosei. Amechukua majina yao yote. Alikuwa anagombea udiwani upande wa pili, yeye sio wa chama cha wale. Akaenda kaburini, inatosha kwanza mtumishi. Akaenda kaburini akayazika yale majina kwenye kaburi la watu wengi. Alafu akatamkia, wameandika na maandishi kwamba watu hawa wafe wote, alafu mimi niwe diwani. Sasa Mungu ni mwema. Wale ambao ndugu zao walikufaga wakazikwa pale, walikufa kwenye vita vya kikabila. Kumbe nao wamepanga wakasafishe lile kaburi. Wanapolimia pale, wanakuta ile karatasi imechimbiwa, kufukua, wanaitoa ina majina. Majina ya nani? Viongozi wote wa kisiasa na kiserikali. Na mimi nikawa nimefika kule. Waliposikia tu nimefika, unajua walibebana wote. Wanasema mtumishi wa Mungu, ndio tumeshaandikiwa kufa, tumeshazikwa, tusaidie tusife. Hawakwenda kwa mganga, walijua mtu huyu ana Mungu. Nikaambia njoni, simama hapa. Kaongoza maneno ya ukiri, nikaambia hafi hata huyu. Nikawaombea mpaka leo wapo. Jina la Bwana libarikiwe. Kati yao mmoja tu alikufa kwa sababu alijiuza kwa waganga, lakini wengine mpaka leo wapo. Nini maana yake? Hata watu wa serikali, watu wa chama, watu wa dini wanatamani wapate msaada wa Mungu, sio wa waganga, lakini wanaukosa kwa sababu walioko kanisani wanategemea na wao nguvu za nini? Za giza. Kwa hiyo Bwana anataka, yawezekana siku ile hamkunielewa, swala la kuwa na karama ni swala la kutaka, na kama huna karama unaishi kwa hasara, kwa sababu kila mtu ana karama. Mungu anataka akutumie katika hiyo hiyo karama yako, uwe sababu ya msaada kwa wengine. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu muinue kwa mara ya mwisho sasa. Kwa hiyo tuna mambo mangapi? Manne. Tukija hapa hii ya nne, karama za Roho Mtakatifu, kanisa ni mshindi. Hata waimbaji wakiimba kwa karama, nguvu ya Mungu itatenda kazi. Waombaji wakiomba, nguvu ya Mungu inafanyaje? Wahubiri wakihubiri, nguvu ya Mungu inafanyaje? Na wewe hata ukifagia tu kanisa kwa karama yako, lazima upako wa Mungu uwepo hapa.
Na Mungu anatubariki kupitia karama zetu. Na Mungu anatuinua kupitia karama zetu. Mwanamke Mshunami ana karama. Karama gani? Ya kutegemeza watumishi na ya ukarimu. Amejenga chumba, ameweka meza, ameweka na kiti na kitanda na taa. Alafu anasema mtumishi wa Mungu Elisha atakuwa anapumzika hapa. Na kwa jinsi hiyo alikuwa hana mtoto, alipata mtoto. Lydia ana karama. Lydia ndiye aliyekaribisha kina Paulo na kanisa likaanzia nyumbani mwake. Alikuwa na karama yake na yeye. Watu wengi tunawasoma kwenye Biblia, wale wote wanaojulikana ni wale wenye karama. Asiye na karama hajulikani kwenye Biblia. Niambie, nani asiye na karama anayejulikana? Hakuna. Kama ni Filipo, maana yake Filipo ana karama ya nini? Ya Roho Mtakatifu. Sawa. Anashindana na nani? Simoni mchawi. Alishinda, hakushinda? Elia ana karama ya nani? Anashindana na manabii wa Baali. Alishinda, hakushinda? Paulo hakuwashinda waganga wa Efeso mpaka wakauza na wakachoma na vitabu vyao. Yaani dunia hii ni kushindana. Si ilikuwa somo letu la jana? Ni kushindana. Naamini mnakwenda kushinda. Kila mmoja apambane kutoka kwenye kipaji, ongeza ujuzi, kataa karama za kipepo, ongeza utendaji wa wote hao, na kuwa na nguvu kuliko wote hao, na kuwa na mamlaka kuliko wote hao. Nina macho ya kiroho kuliko wote hawa, nina upako kuliko wote hawa, nina utisho wa Mungu kuliko wote hawa. Pigia Bwana makofi. Tunaweza kurudi. Bwana Yesu asifiwe. Andika habari hizi. Kanisa linapokuwa katika utendaji wa nguvu za Mungu, andika, linakuwa na watumishi walioitwa na waliowekwa na Mungu na wanaoongozwa na Mungu. Lina watumishi walioitwa na waliowekwa na wanaoongozwa na Mungu mwenyewe. Hilo kanisa liko salama, kwa sababu huyu mtu hatumikii dini, anamtumikia Mungu aliyemuita, aliyemweka, anayemwongoza. Cha pili, wanakuwa wanazitegemea nguvu za Mungu. Hawategemei elimu zao, hawategemei akili zao, hawategemei vipaji vyao, wanategemea nguvu za Mungu. Cha tatu, wana upako wa Mungu. Ukiwa na upako wa Mungu, upako ni mtatuzi. Upako unatatua kila shida. Kingine, watu wa aina hii wana mamlaka ya Mungu. Luka 9 mstari wa kwanza na wa pili, Yesu aliandaa wenye mamlaka, akatuma wenye mamlaka. Ninachoweza kusema ni kwamba Mungu hamtumi mtu bila kumpa mamlaka. Lazima aende na mamlaka yake. Na Mungu hamtumi mtu kuwa mwinjilisti, kuwa mhubiri bila kumpa mamlaka ya kuponya na kutoa pepo. Haiwezekani. Tusome Luka 9:1-2.
Nayo inasema, akawaita wale thenashara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi. Mstari wa pili, akawatuma wautangaze ufalme wa Mungu na kupoza wagonjwa.
Hawa watu wana mamlaka kutoa pepo, kuponya magonjwa yote. Kwa nini? Chimbuko lao ni nguvu za nani? Za Mungu. Kingine, kanisa linakuwa watendakazi pamoja na Mungu. Kama watu wana karama, mchungaji hapati masumbuko, kwa sababu anakuta mambo mengi wameshafanya. Kuna kanisa moja nchi fulani nisilitaja, lilifika mahali pa viwango vya juu, Mhubiri anasimama, wagonjwa wameshapona na viwete wameshatembea. Walifanikiwa sana. Hata Upentekoste wa zamani watu walikuwa na vipawa. Hata Uruteli wa zamani watu walikuwa na karama zao. Leo sijui kama mnazo. Maana kama hizi zikiondoka tunabaki na makamati. Ukisikia kamati fulani, kamati fulani, kamati fulani, gharama zimeshakimbia. Sio vibaya kuwa na kamati, lakini sio za kutegemea. Karama ni kubwa kuliko kamati. Kwa sababu mwenye karama hahimizwi. Yeye ndani yake alivyowekewa anajihimiza na anafanya. Jina la Bwana libarikiwe. Yohana 10:37-38 anasema, Yohana 10:37-38, kama sizitendi kazi za Baba yangu msiniamini, lakini nikizitenda, ijapokuwa hamniamini mimi, ziaminini hizi kazi zinazotendeka, ili mjue nimetumwa na Baba. Kwa hiyo tunakuwa watenda kazi, kazi zinatendeka. Amekuja mgonjwa, anarudi mzima. Na jamii inatutegemea. Wanakijiji wanatutegemea. Tofauti na leo, wanakijiji wanamtegemea mganga. Ukweli ni huu. Si mnajua ya uganga? Na lile sijui mkia la nini? Ndio anaingia kwenye mkutano. Yupi ataheshimika? Mchungaji? Mganga. Kwa nini? Watu wanamtegemea. Uamsho sasa umekuja. Lazima mambo yabadilike, watu wategemee Yesu. Watu wategemee kanisa. Watu wategemee nguvu za Mungu. Na wewe ndio Mungu atakayekutumia. Haleluya, haleluya. Tunapokuwa na nguvu za Mungu, kanisa linasikika. Ile Efeso 3:10 anasema kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu ijulikane na falme zote na mamlaka. Kwa njia ya nini? Kanisa. Tatizo humu kanisani ni kizazi kipya. Kizazi kipya sio kwa sababu wana umri mdogo. Wengi hawajaliona kanisa. Hawajaliona kanisa. 68 wakati sisi ni waimba kwaya. Ndugu, tulikuwa na kanisa. Nyimbo za kitabuni tu watu wanatubu. Leo hata ungeimba nyimbo 100 hashituki mtu. Kanisa lilikuwepo. Na wakati ule neno ameokoka lilikuwa hakuna, mlokole hakuna. Nadhani huu ulokole ndio umeharibu mambo. Walikuwa naita muamini. Huyu ni muamini. Leo hatuna waamini, tuna walokole. Leo nitakufundisha, utanielewa. Tuna waliookoka ila hawajaamini. Tunataka wanaoamini. Anayeamini Yesu hawezi kwenda kwa mganga wa kienyeji. Anayeamini Yesu hawezi kutumia nguvu za giza. Anayeamini Yesu hawezi kunywa pombe, hawezi. Kumbuka Yusufu anatakiwa na yule mama alale naye. Alisemaje? Namtendaje Mungu wangu dhambi kuu namna hii? Hakusema namkoseaje Potifa bosi wangu. Mungu wangu. Kwa nini? Imani yake iko kwa nani? Kwa Mungu wake. Na wewe leo pokea neema ya imani kwa Mungu. Tukipata waaminio tumevuka. Haya maganga machawi yana imani. Hivi unajua wengi hapa mjui wale watu wanafanyaje kazi. Mganga.
Chimbi dawa kienyeji. Mliokuwa waganga hapa mnajua. Anaongozwa na pepo akachimbe dawa. Akifika avue nguo. Na ni porini. Na masaa ya kuchimba amepewa. Anaenda uchi. Pengine hakuna kukohoa, hakuna kuhema, mpaka ule mzizi auchimbe aukate. Anarudije? Ana masharti. Kwa nini wanafanikiwa? Wana imani. Kwa nini Wakristo hawafanikiwi? Hawana imani katika Biblia yao. Hawana imani katika Yesu wao. Tatizo liko hapo. Wako kuruka kwa mbio tu. Wakisharuka kwa waganga. Hili ni tatizo. Akizidiwa maumivu ya kichwa, cha kwanza ni Panadol. Sio kujiwekea mkono, Panadol. Akina Panadol, hilo ni tatizo. Mimi wewe tumekaa muda mrefu. Tumekaa muda mrefu. Mimi ni wa kuombeombe. Hata kama naona kaburi lile pale, huwezi ukaniombea. Namwamini Yesu wangu, sitaingia humo. Ni kusema tu sitakufa, nitaishi. Sisemi usiombewe. Kulingana na imani yako, ombewa sana. Mimi nilishavuka hapo. Ni kujiwekea mkono napona, ni kujitamkia inatendeka. Kwa hata hawa nafikiri wao wanaomba itokee siku waniwekee mkono ili wakatambe huko kwamba tumemwekea na mtumishi. Nilikuza imani. Haleluya. Sasa kwa nini akina Kora waliasi? Waliasi kwa sababu Mungu hakuwa amewaweka. Kwa hiyo hawana maono ya Mungu, hawana mzigo na kazi ya Mungu, hawana upako wa Mungu, hawana mamlaka ya Mungu, wala hawajui wanakoenda. Wanawaza vyeo. Shida ilikuwa hiyo. Kora na wenzake wanawaza nini? Vyeo. Hata leo makanisa, kwa sababu unachunga manguruwe, mambuzi, mafisi, kondoo, kila sampuli. Afadhali ungekuwa unachunga ng'ombe peke yake. Mbuzi ni msumbufu. Ukitaka kumjua mbuzi, mfungulie mlango, weka debe la pumba, habaki hapo, anaramba mara mbili huyo. Kila mti anaonja, anatoka, anaonja, anatoka, anaonja, anatoka. Unamwezaje huyo? Sasa ndio kazi ya uchungaji. Mna mapunda humo? Mna nini? Punda. Wengine nguruwe. Nguruwe anasemaje kwenye Biblia? Ukimuosha anatubu asubuhi, jioni ameshachafuka. Wamo. Una wakukupindua humo, wamo. Mimi mhubiri, nani atanipindua? Hakuna. Akitaka kunipindua aongeze upako. Ndio raha tulionayo sisi, ni kuongea tunaenda kulala. Mtu amepigwa kofi sihusiki. Lakini wachungaji, watu wamepigana makofi la kwake, hawana ada za kusomesha watoto la kwake, anaumwa la kwake, hana kiatu la kwake, kakosa mchumba la kwake, uchumba umevunjika la kwake, ndoa imeharibika la kwake. We utaweza uchungaji? Na wakaribisha kwenye uinjilisti, na wakaribisha kwenye kuhubiri injili yenye uwezo. Haleluya! Naamini mmenielewa. Tupate wimbo mmoja, twende sehemu ya mwisho. Nazungumzia imani.
Leo imani. Mwambie jirani yako imani. Nani anaweza kutupa wimbo mmoja? Tupe wimbo mmoja. Alafu tukamalize na imani. Leo tutazungumza juu ya Bwana Yesu ambaye mnamwabudu bila kumwamini. Haraka haraka wimbo mmoja. Tusimame. Simama ulipo tuimbe.
Yeah. Haleluya. Tunaenda kuimba tenzi za rohoni. Tunaenda kuimba, tumwimbie Bwana kwa imani. Tunajua Bwana wetu yuko hapa, anataka tuhudumie. Niombe basi tuimbe kwa imani.
Twende haraka.
Bwana uliye waita watakatifu wako, mitume wachunga walishe kundi lako, wanyonge
Habari. Haleluya, haleluya. Tuketi. Kitabu cha Waefeso sura ya kwanza. Leo tutazungumza imani ya kumjua Yesu. Nisaidie kumuuliza jirani yako, unamjua Yesu unayemwabudu? Ongeza la pili, unamjua Yesu unayemwimbia? Unamjua Yesu anayekuponya? Leo utamjua. Kitabu cha Efeso sura ya kwanza mstari, sura ya kwanza Efeso, andika mstari wa 18 mpaka 23, lakini nitasoma kabla ya hiyo. Efeso kwanza sura ya kwanza mstari wa 18 mpaka wa 23. Nitasoma kuanzia wa 15 ili tupate maana nzuri. Kuna wenzetu hawana Biblia. Leo mumjue Yesu. Uko hivyo kwa sababu humjui Yesu. Una mambo madogo madogo kwa sababu humjui nani? Yesu tuliyemwamini siyo yule Mnazareti anayetembea kwa miguu. Tuliyemwamini ana uweza wote na nguvu zote na mamlaka yote. Neno linasema, kwa sababu hiyo mimi nami tangu nilipopata habari ya imani yenu katika Bwana Yesu na pendo lenu kwa watakatifu wote, siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu, nikiwakumbuka katika sala zangu, maana yake nikiwaombea. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye, 18. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Nisimame na huo mstari. Mungu anataka leo macho ya moyo wako yaone. Watu wengi wanaona kwa macho haya, lakini kuna macho ya moyoni. Tukiona kwa macho ya moyoni, maana yake imani inaingia ndani yetu. Watu wengi wanamjua Yesu wa kwenye sinema. Hii sinema imetuharibia sana, hata kama watu wanaisifia, imetuharibia sana. Tumeingiza maigizo badala ya imani. Niliwahi kuhubiri na sinema mwaka 99 2000. Nakumbuka sehemu moja kule Bariadi waliokoka watu 30,000. Ulikuwa mkutano mkubwa sana hapa mpaka kule ng'ambo. Lakini kesho yake kanisani waliokuja walikuwa 32 tu. Kwa nini? Waliokoka kwa ile hofu ya sinema. Yesu wao wanavyoteswa kwenye nini? Na kuna kitu niliangalia kwenye sinema nikasema kumbe kweli ni maigizo waziwazi. Wanapopiga ile misumari hawapigi kiganjani, wanapiga hapa. Sasa Yesu alipofufuka, Tomaso aliangalia hapa au hapa? Kwa ile ni uongo. Baadaye nikaja kufuatilia habari za yule ndugu wakati niko Dar es Salaam. Alikuja Dar es Salaam, tukaalikwa kwenda kanisa moja la Kiassemblies. Ndio akasema yeye ndio alicheza ile sinema. Alicheza akiwa hajaokoka. Alipoona watu wanaiangalia wanaokoka, na yeye akaamua kuokoka. Kwa ilikuwa ni igizo. Sasa watu wengi wanamjua Yesu yule wa kwenye sinema anayepigwa msumari. Huyu tuliye naye ni mwanaume wa wanaume. Kwa hiyo macho ya mioyo yenu leo yatiwe nuru. Mumjue Yesu mnayemwimbia hapa. Mumjue Yesu aliyetukusanya hapa. Mumjue Yesu aliyeondoa mipaka ya ukabila, mipaka ya madhehebu, mipaka ya jinsia na chochote kile. Ujue. Wengi wanaabudu wasichokijua. Paulo anasema nilipita kwenu nikaona madhabahu imeandikwaje? Kwa Mungu asiyejulikana. Na Wakristo wengi wanamwabudu Yesu wasiyemjua. Bwana Yesu atusaidie. Muda wangu mdogo, tuendelee. 19. Na ubora wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo. Kumba na ubora wa uweza wake ndani yetu kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake. Ana nguvu za uweza wake, lazima tuzijue. Litajwalo wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndio mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. Haleluya. Yesu baada ya kuwa ameshinda kifo na mauti, Mungu alichukua mamlaka yote akamkabidhi Yesu. Akachukua vitu vyote vyote unavyovijua akaviweka miguuni mwake kwa ajili ya kanisa. Leo kanisa ndio ombaomba. Kama ni dhahabu iliwekwa miguuni mwake, ni pesa iliwekwa miguuni mwake. Ndio maana hatuna maandiko mengi ya kulialia, tuna maandiko mengi ya kutamka ili itendeke. Sasa kwa sababu Yesu hafundishwi siku hizi. Tunaambiwa tumwamini Yesu yukoje? Na wakati mwingine tunaambiwa muangalie pale msalabani.
Unatoka na huyo mzungu. Shida iko hapo. Kwa nini wachungaji mna mbuzi makanisani? Hawamjui Yesu. Anayemjua Yesu anaogopa, anasema nikifanya hivi Yesu atanishughulikia. Sio mchungaji, sio wazee wa kanisa, sio kikao, Yesu. Mimi sina agano na mwanadamu, mimi na agano na Yesu. Alichonizuia siwezi kufanya, alichonikataza naacha, nikifanya ananiadhibu. Kwa nini niadhibiwe? Amekataa, ndio bosi wangu na nina agano na yeye. Na mimi nikikosa chakula namuuliza, kwa nini hakuna chakula Yesu hapa nyumbani? Tuna agano na wewe, nikutumikie unitunze, mbona hakuna chakula? Na nina imani hiyo. Mimi nimewahi kuishi kwa kulishwa na malaika. Maana nilikuwa nasema ulinituma, chakula hamna, unga hamna, leta sasa. Nimekaa nje kama hapa, baba, leo tutakula nini? Naambia tulieni, Yesu ataleta. Na Yesu alikuwa analeta. Tuliishi vizuri vizuri kwa sababu ninamjua ninayemtumikia. Kati ya watu wote nao wahubiri, hakuna wa kunishuhudia uliwahi kuja kunikopa. Hakuna. Na matajiri kwenye huduma yangu, hakuna atakayeshuhudia uliwahi kuja kuomba pesa. Hakuna. Siombi pesa, nimeajiriwa na tajiri wa matajiri, bosi wa mabosi. Ukishakuwa na huyo, unaombaje pesa? Unakuwaje na madeni? Mpaka unatembea umeinama, unaogopa anayekudai asikuite jina. Ukristo gani huo? Wacha sasa tuangalie. Haleluya, haleluya. Muda hautoshi, lakini ninachotaka kusema, hawa Waefeso walikuwa wanamwabudu Yesu wasiyemjua. Macho ya mioyo yao yalikuwa hayamuoni. Walimchukulia Yesu ni Mnazareti. Na hili ndio shida tulio nayo. Usipojua hizi kanuni, unajua Petro na Paulo ni watu wawili tofauti kwenye Biblia. Petro alitembea na Yesu kama kijana mdogo. Anatokea Nazareti, alimjua mama yake ni Mariamu na ndugu zake aliwajua. Na siku moja aliposema wakati wa mwana wa Adamu kwenda kuteswa na kufa umefika, Petro alimkemea, akamwambia, nyamaza na nisisikie tena maneno yako haya kijana. Na Yesu siku hiyo naye akamkemea, akamwambia, rudi nyuma yangu shetani, huyawazi yaliyo ya Mungu. Petro wakati Yesu anakwenda kuteswa, shida iko wapi? Shida iko kwenye kukosa mafundisho. Wacha nikupeleke leo, nakupeleka kirahisi, nakupeleka hatua 7, kwa sababu muda wetu si rafiki. Hatua 7 za kumjua huyu Yesu tunayemwabudu. Haleluya, tuko pamoja? Nitaongea tu na utaelewa. Cha kwanza, Yesu kabla hajaja duniani. Yesu kabla hajaja duniani, Yohana 1 mstari wa kwanza mpaka wa 5 inatuambia hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye huyo neno alikuwa Mungu. Kwa hiyo kabla Yesu hajaja alikuwa nani? Mungu. Tuko pamoja mpaka hapo? Nataka tutoke hapo. Kabla Yesu hajaja duniani alikuwa nani? Mungu. Ndio maana anapomaliza kazi kwenye Yohana 17, andika mstari wa kwanza mpaka wa 5, anasema umtukuze mwanao kwa utukufu ule aliokuwa nao mwanzo.
YESU alikuwa Mungu. Ya pili, hiyo si tumeelewana? Si tumeelewana? Ya pili, YESU akafanyika mtu, akatungwa mimba, neno akaja akaingia tumboni mwa Mariamu, ikawa mimba, akawa mtoto, akawa mtu mzima. Hiyo iko Yohana 1:14. Tusomee mmoja hapo. Hiyo ni hatua ya pili. Huyo Mungu sasa amegeuka kuwa nani? Mtu.
Yohana 1:14.
Na inasema, naye neno.
Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu,
Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu,
nasi tukauona utukufu wake,
tukauona utukufu.
utukufu kama wa mwana pekee.
Hapo sasa YESU aliyefanyika mwili anaitwa mwana wa Adamu, kwa sababu mwanzilishi wa watu wote wenye mwili ni nani? Adamu. Jina la pili, mwana wa Ibrahimu. Jina la tatu, mwana wa Yusufu. La nne, mwana wa Daudi, na pia mwana wa Mariamu. Huyo ni amefanyika nini? Mwili, mtoto. Lakini angalia, siku amezaliwa, mamajusi si walikwenda kumtazama? Walimbeba au walimsujudia? Walimbeba, walimsujudia. Sisi watoto wetu wakizaliwa tunawasujudia, tunawabeba. Unaona hiyo tofauti? Ndani yake alikuwa mfalme wa amani, alikuwa Mungu mwenye nguvu, alikuwa baba wa milele, alikuwa mfalme wa Israeli. Ndio maana wakamsujudia na wanauliza, yuko wapi mfalme aliyezaliwa? Hawaulizi yuko wapi mtoto. Mfalme, tumeona nyota ya kifalme inaangaza, tumeifata ikatuelekeza kosa letu. Tukaenda kwa Herode ikazimika. Tulipotoka kwa Herode ikawaka. Ndio tumefika mpaka hapa. Wakamsujudia, wakampa na zawadi. Bado huyo ni nani? Mwanadamu. Anaitwa mwana wa Daudi. Mafarisayo aliwauliza baadaye ameshakuwa mkubwa, mnasemaje kwa habari ya Kristo? Ni mwana wa nani? Wakasemaje? Wa Daudi. Akasema kama ni mwana wa Daudi, imekuwaje Daudi katika roho anamwambia uketi mkono wangu wa kuume, Bwana wangu? Kama ni mwana wa Daudi, amekuwaje ni mwanaye? Wakanyamaza kimya. Haya, tuhame kwenye mwana wa Adamu, mwana wa Ibrahimu, mwana wa Mariamu, mwana wa Yusufu, mwana wa Daudi. Twende sasa, si tuko pamoja? Nafundisha imani, tufuatane. YESU huyu sasa, kuna mwana wa Mungu pia. Tunahama hapa, tunakwenda huyu sasa anaitwa mwana wa Mariamu, amevaa mwili. Kwa nini alivaa mwili? Aje atuwekee agano. Biblia inasema bila damu hakuna nini? Hakuna ondoleo la dhambi, hakuna agano. Inachotakiwa ni nini? Damu yake. Mtu atokaye kwa nani? Kwa Mungu. Kwa nini hakupatikana yoyote humu duniani? Warumi 10 inatujibu. Warumi 3:10 mpaka 18 inasema 20, Ibrania 10:28, Ibrania 12:24 na 13:20. Hiyo inazungumzia damu yake ikafanyika kuwa damu ya nini? Ya agano. Kwa alikuja ili atulipie fidia katika madai tunayodaiwa. Alikuja kutafuta kilichopotea. Alikuja kutununua kwa damu yake ya thamani.
Alikuja kutufutia hati ya mashtaka iliyokuwa inatushtaki. Kwa njia gani? Kwa damu yake atakapoimwaga isiyo na hatia, tutafutiwa hayo mashtaka. Bwana Yesu asifiwe. Alikuja kutuhamisha toka ufalme wa giza. Kwa njia yeye tumehama ufalme wa giza tukaenda ufalme wa nani? Wa Mungu. Sehemu ya tatu, Yesu wa Nazareti. Yesu wa Nazareti ni nani? Ni kijana sasa aliyezaliwa Nazareti, anayetembea. Huyu anatangazwa ubinadamu wake, unazareti wake, lakini lengo ni kumtofautisha na wengine. Kwa nini? Soma Kolosai 4 mstari wa kwanza, Matendo 13:6. Kulikuwa na akina Yesu wengi pia. Huyu sasa anatofautishwa. Kolosai 4 mstari wa kwanza aliyefika. Matendo 13:6.
Ninyi, Kolosai 4 mstari wa kwanza inasema, ninyi akina bwana wapeni watumwa wenu yaliyo haki na ya wajibu.
Wakolosai 4 mstari wa kwanza.
Mstari wa kwanza.
Basi tuiache hiyo. Matendo 13:6.
Walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar-Yesu.
Ba Yesu maana yake ni mwana wa nani? Wa Yesu. Tuko pamoja? Hiyo Kolosai, acha nitaiangalia vizuri, inazungumza habari za Yesu mwingine. Kulikuwa na mtu mwingine anaitwa Yesu, lakini sio Yesu huyu wa kwetu. Kwa hiyo jina Yesu katika Uyahudi liliweza kupewa watu wengine pia. Kwa hiyo huyu Yesu anayetajwa hapa ni huyo kijana anayetokea Nazareti. Huduma yake imeanzia wapi? Nazareti. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yeye hakuwa Mnazareti. Tuelewane hapo. Kwa nini? Angalia ile Yohana sura ya kwanza. Tumemuona Yesu. Yohana 1:45 mpaka 46. Hebu soma hapo.
Nayo inasema Yohana 1:45, Filipo akamwona Nathanieli akamwambia, tumemwona yeye aliyeandikiwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti. 46. Nathanieli akamwambia, laweza neno jema kutoka Nazareti? Filipo akamwambia, njoo uone.
Asante sana. Tumemuona Yesu wa wapi? Wa Nazareti. Bwana Yesu atusaidie sana. Alafu Nathanaeli anahoji, huyu mliyemuona ndio aliyeandikwa kwenye maandiko? Akasema linaweza jambo jema kutoka Nazareti? Kwa sababu huko alitokagi jema hata hili. Ndio maana Yesu asili yake siyo Nazareti, asili yake ni mbinguni. Jema hili linatoka mbinguni, siyo Nazareti. Na jema hili asili yake siyo Yusufu. Yusufu alimlea tu, asili yake ni Mungu. Na jema hili asili yake siyo Mariamu, alipita tu kwenye hilo tumbo kwa sababu yeye ni neno. Hapakuwa na kujamiana kokote kati ya Yusufu na nani? Na Mariamu, ili Yesu apatikane. Asili ya Yesu ni wapi? Mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Nani? Yaani hakuna jema linatokaga huko. Saisha ile wa Kolosai ni 4:11, sio 4:1. Kolosai 4:11 kuna Yesu hapo. Anaitwaje? Na Yesu aitwaye Yusto. Hao ni watu wa tohara, tena kwa hao peke yao ni watendaji wa kazi pamoja nami kwa ajili ya ufalme wa Mungu, nao walikuwa faraja kwangu. Anaitwa nani huyu ndugu?
Yesu aitwaye Yusto. Kwa hiyo wanaposema Yesu wa Nazareti wanamtenga na mayesu wale wengine. Tuko pamoja mpaka sasa? Tuelewane hapo kwa Yesu wa Nazareti. Huyu Yesu wa Nazareti alikuwa anaoga. Mwambie jirani yako alioga kama sisi. Alikuwa anavaa, alisikia njaa. Kuna wakati alikuwa anaogopa. Kuna wakati Yesu alikuwa anawakimbia wauaji kwa sababu ni wa Nazareti. Na hapo ndio tuelewane. Kwa nini imani zenu hazikui? Mmeng'ang'ana na Wanazareti. Biblia inasema alienda kisimani akiwa amechoka. Au unasema hamsomi maandiko? Hakuviziwa na yule mwanamke Msamaria. Huyu wa sasa kuna anayesubutu kumvizia? Subutu, unakufa kabla hata hujamsogelea. Lakini yule wa Nazareti alikuwa mtu ana ubinadamu na ana uungu ndani. Tuelewane hapo ndio kwenye shida ya imani. Ukimchukua Yesu yule kijana anayetembea, huwezi ukafanikiwa. Huwezi. Wakija waganga unatetemeka. Kwa nini? Una Yesu anayetembea. Ukihama hapo imani yako, waganga badala ya kuwatetemekea wanakutetemekea na wanakukimbia. Lazima unielewe. Huyu kijana alivaa kanzu. Huyu wa Nazareti amevaa nini? Lakini aliyemuona Yohana kisiwa cha Patmo alikuwa amevaaje? Miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana, macho yake kama miali ya moto, sauti yake kama sauti maporomoko ya maji mengi. Alafu kinywani mwake unatoka nini? Upanga mkali. Ndiye tuliye naye sisi. Huyo halogeki ndugu. Acha yule wa kina Suzana walienda kumnunulia viatu, sio huyo. Sio yule wanasema walikuwa wanamtegemeza kwa mali zao. Nitakwambia kwa nini. Dakika zangu hizi chache nitakwambia. Tunatengeneza huku, tunatengeneza hapa. Leo toka na Yesu mzima mzima. Haleluya! Kama watu wangemjua Yesu wao, wasingekuwa waoga. Watu wanaogopa mpaka wanakojolea ndani ya nyumba. Hey! Ikifika jioni wanaingiza vidomola, visando, vigereni. Wanamjua Yesu wao. Huyu ambaye macho yake kama miali ya moto, ungeingiza kidomola huko. Tulisafiri siku moja tunaenda Kongo. Tukafika kule Kagera mwisho kabisa mpakani na Uganda. Tukalala kwa mheshimiwa diwani. Usiku tukagawiwa, ambia kuna usiku huu marufuku kutoka. Ambaye na uwezo wa kusema leo hamna kutoka. Nyamaza mfumo wa mkojo, sitoki. Alafu asubuhi eti nionekane na beseni naenda kumwaga. Nitakuwa mhubiri wa namna gani? Asubuhi tuliulizana na wenzangu, vipi vidomola vipi? Sasa tuliachana na. Watu ni waoga, tunaambia hamna kutoka. Ukitoka umekwisha. Tunakwishaje wakati tuna Yesu? Tulishapita wakati katikati ya watu wanapigana vita na Bwana akatulinda. Huyu Yesu sio wa kawaida, ana majeshi ya malaika kila upande, tumezungukwa. Unajua watu wengi ni wakina Gehazi. Gehazi anamwambiaje Elisha? Alipoona amezungukwa na majeshi ya adui alisemaje?
Bwana wangu, badala ya kujisemea yeye ole wangu, eti anamuunganisha na Elisha. Elisha ana uhakika, ambia usiogope, maana walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wa adui. Hapo akasema, Bwana, fungua macho yake yaone. Na mimi leo nasema Bwana, fungua macho ya mtu huyu akuone wewe Yesu ukoje. Haleluya. Unajua kwa nini watu ni waoga? Wacha tusome andiko moja ili unielewe. Yesu wa Nazareti wakati wanataka kumuua, angalia Yohana sura 7. Alifanyaje? Yohana sura ya 7. Hata Eliya kuna wakati alikimbia, lakini saa ilipofika manabii wa Baali aliwaambiaje? 7 kuanzia mstari wa kwanza.
Neno la Bwana linasema, na baada ya hayo Yesu alikuwa akitembea katika Galilaya, maana hakutaka kutembea katika Uyahudi, kwa sababu Wayahudi walikuwa wakitafuta kumuua.
Kwa nini? Wayahudi walikuwa wanatafuta kufanya, ikabidi akimbie. Ndani ana uungu, nje mwanadamu. Sio huyu tuliyemwamini. Tuliyemwamini ni yule aliyefufuka, aliyeshinda kifo na nini na mauti. Hakimbii, wala hakuna wa kumkimbiza, hakuna wa kumsogelea, hakuna wa kumtisha. Yeye ni utisho, yeye ni nuru isiyoweza kukaribiwa. Haleluya! Hebu tutoke hapo, si hapo nimeeleweka? Haya, twende namba 4. Yesu Adam wa pili. Yesu ana vyeo vingi, lazima watu wamjue. Yesu anaitwa Adam wa pili. Tusome Wakorintho wa kwanza 15:45. Adam wa pili. Korintho wa kwanza 15:15, Yohana 3:35.
Wakorintho wa kwanza 15:15.
15:45.
15:45. Neno la Mungu linasema, ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai, Adamu wa mwisho ni roho yenye kuihuisha.
Adamu wa mwisho ni roho. Adamu wa kwanza si ni Adamu yule aliyetoka katika mavumbi? Alimshinda shetani? Si alishindwa? Wakati ameshindwa, Biblia inasema mwanamke alikosa kwa kudanganya, wala Adamu hakudanganya. Si inasema hivyo? Lakini huyu mwanamke ataokolewa kwa uzao wake, yaani usiochanganya na mwanaume. Iko Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa ngapi? 14, 15 unasemaje? Hebu angalia hapo. Twende haraka, mimi namaliza.
Neno la Bwana linasema, alivyowatia ninyi
Korintho, sorry, Timotheo wa kwanza 2:14 inasema hivi: ampenda mwana naye amempa vyote mkononi mwake.
wa Timotheo 14 2:14 inasema,
Hapa Adamu wa pili si ndio alienda kukutana na shetani, amefunga siku 40, alishinda hakushinda? Adamu wa pili si ndio aliyetenda miujiza? Hakulisha watu 5,000 kwa samaki wangapi na mikate mingapi? Samaki hao wawili waliokota mabaki yake vikapu vingapi? Samaki wawili walikuwa wamejaa vikapu vingapi? Uzuri walimu hapa mko wengi. Samaki walikuwa wawili, wakaliwa na watu 5,000, wakabaki wakaokota samaki mabaki vipande vipande vikapu 10 na ngapi? Na mbili. Hao samaki mpaka wabaki vikapu 12 walikuwa wawili.
Walikuwa wamejaa vikapu vingapi mwanzoni? Walikuwa kwenye bakuli. Wakaliwa na watu 5,000. Yaani samaki mmoja analiwa na watu 2,500 na anabakia. Alikuwa mkubwa kama nyumba au kama nini? Alikuwa samaki wa kawaida. Swali, inawezekanaje? Waweza? Aha, sio yule wa Mariamu sasa. Huyu ni mwenye uweza wa Mungu. Huyu ndio aliyetembea juu ya bahari na hakutumbukia. Kanuni ya uvutano, dokta, kizito kinazama. Yesu hazami, anaelea, anakwenda zake. Huyu ndio aliyenyamazisha dhoruba na upepo kwa neno lake. Huyu ndiye aliyemlipia Petro kodi, alikuwa anadaiwa kodi, akamwambia nenda kavue samaki, ukimpata fungua kinywani, kalipe kodi ya kwako, lipa na ya kwangu. Ndio tunaanza kumuona, tunaanza kumsogelea, tunaanza kumsogelea, tunataka tumwamini ya kwamba ana uweza wa tofauti. Kama Adamu wa kwanza walimteka, huyu wa pili hawezi kumteka. Ana mamlaka yote, alitiisha tumbo lake kwa njaa. Kwa sababu sikiliza, anguko la Adamu ni nini? Tumbo, kula. Ushindi wa Yesu ni nini? Kutiisha tumbo. Na sisi ni washindi. Ila ambaye huwezi kufunga na kuomba wakati una shida ya afya, wewe sio mshindi. Hujatiisha tumbo, lazima tutiishe. Nataka tuelewane, nataka kumaliza. Huyo ni Yesu wa namna gani? Adamu wa pili. Sawa? Biblia inasema anatoka wapi? Mbinguni. Wa kwanza alitoka wapi? Kwenye udongo. Huyu wa mbinguni alikuja akamaliza kazi akarudi wapi? Na sisi tuliyemfanana tukimaliza kazi tunarudi wapi? Wewe utaenda wapi? Chini, juu? Wewe sasa. Mimi niliyemwamini alipaa na mimi nitapaa. Ameketi pamoja na Baba na mimi nitaketi pamoja na Baba wa mbinguni. Tutarukaruka kama ndama, tutamsifu Bwana na kumshangilia. Wazee wale 24 tutawaona pale, wenye uhai wanne watakuwepo pale. Tutafika, tutafika, hatutaishia njiani. Tumemwamini aliye mwaminifu na wa haki, atatushika mkono, tutafika. Natamani na wewe ufike, natamani na wewe ufike. Kwa nini watu wanapenda sana makaburi? Ni wale wanaoenda chini. Ukiona mtu anapenda makaburi, haendi mbinguni, anaenda chini. Mara tukayajengee. Siku hizo wanajenga, wanapaua marehemu asinyeshewe mvua. Hizo hela si walete tukafanyie kazi nyingine. Kwani hata akinyeshewa anasikia? Anasikia? Tangu alipokata roho, kwani yuko pale chini? Si kuna mifupa tu pale. Yeye alishaondoka. Sasa huyu Yesu, tunaendelea na Yesu. Unajua tusijisahau hapo, tunataka tusikie na waimbaji. Tumefika Yesu gani? Adamu wa pili. Sehemu ya 5, Yesu aliyefufuka. Kuna anayenifuatilia? Mtumishi unanifuatilia? Sasa tuko Yesu alipofufuka, Marko 16 mstari wa 12. Sio yule tena. Sio yule wa Nazareti jamani. Aliyefufuka. Mariamu akajipeleka haraka haraka. Mwanangu, mwanangu umefufuka. Anambia, usiniguse. Hatujuani mimi na wewe. Nilikufa nina sanda mlioninunulia. Nimefufuka nina vazi la kumetameta. Limetoka kwa baba yangu, limetoka mbinguni. Halina uhusiano na dunia. Soma hapo.
Marko 16:12. Baada ya hayo akawatokea watu wawili miongoni
Hapo ndani wanatetemeka, wamefunga milango na madirisha. Akawaambia, hamjui mimi ni mwingine.
Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Nina mamlaka ya kupita hata kwenye ukuta. Wakashangaa yuko katikati yao. Nyie mnaogopa wachawi ni kwa sababu hamsomi Biblia. Wachawi ni washamba washamba. Wanaenda ukutani, wanatikisa matango, ukuta ufunguke. Huyu hakutikisa. Akiusogelea unamfungukia, anaingia. Hata mbingu sogelea, mbingu ilifunguka, akaingia. Katika kutazama kwako kote, umewahi kuona kuna tundu huko juu? Umewahi kusikia mbingu imetoboka? Hakuingia Yesu, hata kuja. Huyu ni yule aliyefufuka. Sasa hatembei kwa miguu, tunaye yuko ndani yangu hata saizi, natembea naye, yuko Magu yote, yuko na Mwanza, yuko Afrika yote, yuko Ulaya yote, yuko Amerika yote, yuko mabara yote, na mbinguni yupo, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Huyo hatetemeshwi na chochote. Najaribu kukusogeza uanze kumwamini. Hazuiwi na umbali. Weka pazia, yeye anavuka. Alafu spidi yake ni zaidi ya mwendo wa radi. Siku ukiwa na shida usipate shida. Kaajali kanakuja, wewe sema tu Yesu nyamazisha. Sekunde ta. Yaani tuna tatizo. Ukinunua TV hujui kuiwasha ndugu, itakutesa. Tulishampata Yesu wa uhakika. Sasa bado watu wanaangalia kwenye sinema, anayelia huyu hali ukuta ameusogelea unafunguka. Hapo wewe unasema jana nimeeleza alivyofufuka. Walinzi wakaamua kufa kwanza kidogo. Huyo sio wa kawaida. Ndio huyu tunahubiri habari zake. Huyu ndiye anayeponya kansa, anaponya ukimwi, anaponya kisukari, anaponya magonjwa yote, ana uwezo wote na nguvu na mamlaka. Yesu mwana wa Mungu aliyetukuzwa, aliyedhihirishwa, sio mwana tena, bali ni Mungu mkuu, Mungu wa ajabu, Mungu wa pekee, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Unaweza ukasema amina kubwa. Hapa hatuna elimu ya dini, tuna elimu ya kwenye Biblia. Tuliyempata ni Mungu mkuu, sio wa Nazareti tena, ni Mungu na sisi wakuu. Alafu Biblia inasema, Yesu anasema sisi, Mungu amesema sisi ndio miungu na wana wa aliye juu. Sasa unakuta Mungu mdogo ana madeni, si aibu hiyo? Kwani miungu maana yake nini? Si haifikii uungu wa kwake, lakini na yenyewe sina kanguvu. Ndio sisi. Biblia imesema kwenye Zaburi na Yesu akathibitisha, imenenwa ninyi ndinyi miungu na wana wa aliye juu, wala maandiko hayawezi kutanguka. Hapa tuna Mungu wangapi leo? Sasa ukiambiwa wewe sio wa kawaida, mshirika, hakuna mshirika kwenye imani. Hakuna mshirika, kuna wanafunzi wa Yesu. Mwanafunzi anafanana na aliyemfuata. Huku Usukumani sisi tunasema Wahemba. Si Wahemba. Si wale Wahemba ni wale wanamzunguka mganga. Siku hayupo hawatoi dawa. Hawatoi. Yesu amesafiri, yuko kwenye kiti cha enzi, hatutoi dawa huku kwa mganga. Lini mtazinduka na nyinyi mlete mvua? Huyo mganga unaenda mikono mitupu? Kuku, mbuzi, Mganga analeta mvua, kumbe waleta mvua wako hapa. Wenye kuiambia mvua njoo wako hapa. Tatizo hawajiamini. Pokea neema ya kujiamini, pokea neema ya kujitambua. Wewe si wa kawaida. Yesu wako hana mipaka. Yesu wako hazuiwi na chochote. Yesu wako ni mtenda maajabu. Kuna anayenielewa? Basi tu muda wangu umeisha. Lakini ninachotaka kukwambia, tumefika Yesu gani huyo? Aliye ana sura nyingine. Sikiliza, somo la sura nyingine sio siku yake leo. Mnakumbuka alipoenda mlimani, hakuwatokea wanafunzi na sura nyingine? Sasa alibadilika sura, akawa yeye na nani? Yeye, Musa na Elia wanaongea watatu. Maagano mangapi? Matatu. Agano la neema, Torati na manabii. Alafu Petro akapata ufunuo, mko watatu, tunaweka vibanda vingapi? Njoni muingie. Na wao zile roho zao zikawaingia. Ya Yesu ikaingia kwa Petro, ya Musa kwa Yakobo, ya Elia kwa Yohana Mbatizaji. Siku nyingine nikija hapa tuweke vibanda, roho ziingie ndani ya watu. Sasa Yesu anaanza kwenda na watumishi wake, asiyeonekana, yule Yesu wa kwanza. Sijui nani atanielewa. Wacha nirudi angalau tu kwa mchungaji. Yule Yesu wa kwanza alishirikisha ushirika mtakatifu. Hakuna aliyetikisika, mpaka na Yuda alishiriki. Hapakuwa na ishara yoyote. Huyu aliyefufuka akawakuta wana visamaki. Si aliwashirikisha visamaki? Biblia inasemaje? Macho yao yakafumbuliwa, wakamgundua kumbe ni Yesu. Maana yake huyu ni wa tofauti. Huyu ni wa nini? Mwisho, Yesu aliyepaa. Ya saba ni Yesu atakayerudi. Huko hatufiki. Tunaenda na Yesu aliyepaa. Ameketi wapi? Tito 2:13. Kuna aliyenielewa lakini? Njoni chuoni utasoma hili somo mpaka mwenyewe unasema nimemuelewa Yesu. Sio Yesu uko wapi? Huyu yuko kila mahali. Tito 2:13 soma.
Kuitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Kristo Yesu ni Mungu mkuu na Mwokozi. Mungu mkuu na Mwokozi. Sasa hapo ndio Wakristo wameshindwa kufika. Mnajua Yesu tu aliyekuwa duniani, hamjui huyu aliyeketi kwenye kiti. Wazee 24 hawamzunguki, hawasujudii hiyo madhabahu. Yesu asujudiwi pale. Siku akija anakuja na nini? Sina majeshi ya malaika. Atafika huku chini, tutamlaki mawinguni. Saidia kuuliza jirani yako, utakuwepo? Wewe utalaki wa kwenye sinema, sisi tutalaki huyu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tumalize hapo sasa. Huyu ni nuru na uweza wa ajabu. Kwenye Matendo 9 mstari wa 4 na wa 5 anamtokea nani? Sauli. Sauli aliona mtu? Hapana. Aliona nini? Nuru wiliwili. Ni Yesu asiye na sura, asiye na umbo. Maana yake yeye ni roho.
Ni roho, hana mpaka.
Amen.
Biblia inasema ukiwa na Roho Mtakatifu ni Yesu ameingia ndani.
Amina.
Unielewe? Namalizia hapo. Huyu ambaye tunamsema habari zake alikuwa Yesu Mnazareti. Sasa ni Bwana wa mabwana. Sasa ni mfalme wa dunia yote na mfalme wa wafalme. Huyu tunayemsema sasa ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, hakuna mwingine. Ndiye ambaye tunazungumza habari zake. Jina la Bwana libarikiwe. Huyu ambaye tunazungumza leo ana sifa zote za uungu, hapungukiwi na kitu chochote. Ameketi kwenye nuru isiyoweza kukaribiwa. Kuna anayenielewa? Watu wa dini hamwezi kunielewa, maana nyewe mnang'ang'ana na Yesu. Kwanza afadhali kanisa letu halikumleta pale, la kwetu hajawekwa pale. Nilienda nchi moja nikamkuta wamemtundika pale, ana panki, amenyoa panki. Saa ushirika mtakatifu tunashiriki whisky kagongo. Dunia ina mambo kidogo, nikateme mbona kachungu. Sasa na mimi ndio mhubiri sasa. Dunia ina mambo. Tembea uone Yesu ana panki yuko hapo. Nikauliza, huyu ni Mfaransa? Maana ile nchi ilikuwa ya Kifaransa. Hawamjui hata Yesu na wanamsujudia mwenye panki. Kanisa la Kiinjili tukasema toa hapo, tubaki na ishara ya msalaba. Mambo yaliyotendeka wapi? Nimekwambia jana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu Mungu mkuu, nataka tumalize na Waefeso 2 mstari wa 6 na Matendo 2:36, mistari miwili. Efeso 2:6, Matendo 2:36, habari za Yesu.
Akatufufua pamoja naye.
Huyu Yesu alipofufuka, sisi tuliomwamini tumefufuka pamoja naye.
Akaketishwa pamoja naye katika ulimwengu wa roho,
Tumeketishwa pamoja na Yesu katika ulimwengu wa roho.
katika Kristo Yesu.
Juu sana, inatosha. Tumeketishwa juu sana kuliko falme zozote, juu sana kuliko majina yoyote, juu sana kuliko mamlaka yoyote. Tuko juu sana kuliko nguvu zozote, tuko juu sana kuliko akili zozote, tuko juu sana kuliko utajiri wowote. Wewe ni wa thamani sana, umeketishwa pamoja na Yesu. Tunaamrisha pamoja naye, tunatawala pamoja naye, tunaponya pamoja naye, tunabadilisha mambo pamoja naye. Huyu aliyemharibu shetani, na sisi tunamharibu shetani, maana tumeketishwa pamoja naye. Haleluya! Mwisho Matendo 2:36. Basi nyumba yote ya Israeli, nyumba yote ya Magu, nyumba yote hapa panaitwaje? Jina jingine? Agape. Nyumba yote ya Agape na magari yenu na pikipiki na wapishi na wapita njia na viti vyenu na kila kitu. Leo mjue huyu Yesu tunayemhubiri.
Na wajue yakini ya kwamba
Mjue yakini ya kwamba
Mungu amemfanya Yesu huyo.
Mungu amemfanya. Sikiliza, huyu ndio aliyekuwa anasema Yesu wa Nazareti. Hapa lugha ikabadilika. Na mama yako alisemaje? Mama yangu sina. Yaani alimkana tangu akiwa wapi? Mama yangu ni nani? Mama yangu ni wale walisikia.
Shika. Huyo ndio Petro anamtangaza dunia yote na nyumba ya Israeli wajue huyo Mungu amemfanya kuwa Bwana na Kristo. Kama ni Bwana, shida zako peleka hapo. Kama ni Bwana, tumaini lako weka hapo. Kama ni Bwana, tegemeo lako weka hapo. Kama ni Bwana, kimbilio lako liko hapo. Kama ni Bwana, mafanikio yako yako hapo. Kama ni Bwana, msaada wako uko hapo. Kama ni Bwana, huyo ndio ngome yako. Pokeeni hiyo neema ya kumjua. Tembeeni na huyo Yesu, Yesu aliyeinuliwa, Yesu aliyeketi kwenye kiti cha enzi, Yesu mwenye uwezo wote, Yesu mwenye nguvu zote, asiyeshindwa na lolote, asiyepungukiwa na lolote. Mchukueni huyo, mwaminini huyo, tembeeni na huyo, tendeni kazi na huyo, amrisheni na huyo, fanyeni miujiza na huyo. Hamtaaibika, hamtachakaa, hamtaadhirika, hamtadharauliwa. Nendeni na huyo, yeye ni moto ulao, moto wa kuotea mbali, ana uwezo na nguvu zote, hakaribiwi na chochote, amesimama peke yake, anaabudiwa, anasujudiwa, magonjwa yote kwake yanaondoka, kila goti kwake litapigwa, goti la kansa, goti la magonjwa, goti la magonjwa sugu, goti la ulemavu, goti la upofu, goti la uziwi, magoti yote yatasujudu hapo, madeni yote yatasujudu hapo, matatizo yako yote lazima yasujudu hapo. Hakuna mwingine, ni peke yake. Unaweza ukasema amina kubwa. Muulize jirani yako, Yesu wako vipi? Kama una Yesu amevaa kanzu, leo badilika. Tunaye asiyeonekana, tunaye asiyeonekana. Mnielewe, tuna Yesu asiye saizi yuko hapa, na nyumbani kwako yupo, na stendi yupo, na kanisa lile yupo, na kule yupo, na kwa wazungu yupo, kwa sababu amekamilika, ana uwezo wote. Haleluya, haleluya! Acheni kuogopa, acheni uoga, acheni kutetemeka. Hatutalogeka. Wachawi wanamwogopa, hawawezi kumkaribia. Halogeki huyu, hawawezi kumsomea uchawi, hawawezi kumsomea dua. Amekamilika. Sema amina kubwa. Nimejua wenye dini ni nani na nani. Leo nimejua wenye dini ni nani na nani, na wenye kumwamini Yesu leo nimejua. Tunakwenda kufanya mambo makubwa kama yeye alivyofanya. Mambo yanaenda kubadilika. Mkiwa na Yesu wa kwenye sinema, hamwezi kubadilisha mambo. Huwezi ukabadilisha na Yesu wa sinema, mwisho na utazikwa. Sisi hatuzikwi kwa sababu tunaye aliyeketi kwenye kiti cha enzi. Hata akikohoa tu dunia inatetemeka, akijitikisa tu duniani miujiza inatendeka. Leo mbebe huyo, tembea naye. Leo mbebe huyo, ishi naye. Simama hapo ulipo, simama hapo ulipo. Iko nguvu ya kuamini leo, iko nguvu ya kuamini leo, iko nguvu ya kuamini leo. Inua mikono yako, funika macho yako, sema Bwana Yesu. Ongeza sauti, sema Bwana Yesu, leo nimejua ulikuwa Mungu. Ongeza sauti, umeshinda kifo na mauti. Leo nakuamini, leo nimeamini wewe ndiye Bwana na Kristo, na kwa njia ya wewe, na kwa njia ya wewe nimeketishwa pamoja na wewe katika ulimwengu wa roho. Niko hapo juu, natawala, natawala.
PromoverTV, a home of testimonies.